Uko na mimi Mwalimu Ayoub Mangi nikija kutoa somo linalohusu sana masuala ya malezi. Mimi ni mwalimu na kazi ya mwalimu ni kufundisha na kulea, na ndio maana sisi walimu tunajifunza masuala ya guidance and counseling. Counseling ni kurekebisha, yani mambo mabaya unamwezesha mtu kuyaacha, lakini guiding ni kumuongoza mtu sehemu sahihi, unamuhimiza aendelee nayo. Tunakuwa tunamsimamia katika mifumo hiyo. Sasa basi, leo nimeamua kujikita eneo muhimu haswa kwa dunia ya leo yenye changamoto ya mmomonyoko wa maadili. Kwa kizazi cha sasa, moja ya kitu kinachotukabili ni mmomonyoko wa maadili. Tumeamua kuzungumzia mtoto wala sio mtu mzima. Mtoto anahitaji utaalamu katika kumlea, na ndio maana sasa tumeamua kuzungumzia mtoto. Hii imekaaje? Kwamba watu wengi wanaweza kuzaa, lakini sio kila mtu anaweza kuwa na malezi, haswa malezi bora. Sasa lengo letu labda ni lipi? Lengo letu kubwa ni kumwandaa mtoto mwenye dira, mtoto mwenye mwelekeo. Watu wengi wapo walipo kwa sababu aidha kuwa na dira ama kukosa dira. Tuseme dira inampa mtu mwelekeo. Dira inampa mtu mwelekeo. Kwa hiyo mtoto asiye na dira ndio anayeweza kuja kuwa mtu mzima asiye na dira. Mataifa yaliyoendelea yamewekeza sana kwa watoto, ndipo wanapata taifa bora. Familia imara itatokana na mtoto ambaye mwenye malezi bora. Sasa basi, kila mtu alitamani mtoto wake awe amekulia ama amepitia malezi bora, lakini kitu watu wasichoelewa, wengi wanakuwa hawana maarifa ya malezi. Watu wengi wanazaa, lakini changamoto wanataka watoto wakue tu, wakue bila malezi, ambacho ni kitu kigumu. Sasa basi, tungeweza kujua uhusiano wa malezi, ukuaji ama makuzi pamoja na maadili. Hivi vitu vitaweza kuleta mtoto mwenye mwelekeo. Yaani mtoto mwenye mwelekeo inakuwa rahisi kujitambua. Yaani tunasema jambo lolote unalofanya lazima uwe na mwelekeo, ndio utaweza kutimiza ndoto. Mtoto sasa ni nani? Mtoto ni kwa ujumla, mtoto ni kiumbe ambaye hajakomaa, yani hajafikia uwezo wa kuwa kitu kizima. Hiyo ni kwa ujumla mtoto. Lakini vile vile tunaweza tukasema mtoto kwa upande wa binadamu, mtoto ni binadamu mwenye umri toka kuzaliwa mpaka umri wa ujana. Huyo ndio atakuwa mtoto. Au mtoto tunaweza tukamwelezea ni mtu ambaye yani hana uwezo wa kufumbua kitu nje ya uwezo wake, yani kulingana na watu wengine. Sasa tunapozungumzia mtoto na malezi, lengo letu tunataka kupata mtoto mwenye maadili. Na tunapo mfano wa maadili, miongoni mwa mambo ya maadili ni kuwa mkweli, kupenda kazi, kupenda vipato vya halali. Hayo ni maadili. Sasa kama tunataka Amani, nani tunataka dunia ama nchi yenye amani, tunataka kupata mtoto mwenye malezi. Sasa tunapozungumzia malezi, ndugu mzazi, malezi ni kitu gani? Malezi ni uangalizi wa karibu wa mzazi kwa watoto ama mtoto kiroho, kiafya, kiakili na kitabia. Kwa hiyo unaweza ukaona vile mtoto ana mahitaji maalum ili awe kwenye malezi yaliyo bora. Anahitaji maalum kutokana na aina ya uangalizi. Yaani tunaposema mtoto anahitaji uangalizi wa kiroho, uangalizi wa kiafya, uangalizi wa kiakili, uangalizi wa kitabia. Ina maana mtoto analelewa, anaangaliwa hizo nyanja zote. Sio tu mtoto useme ukimpatia chakula ndio unamlea. Unaweza ukaja ukapata mtoto ambaye kitabia ana tabia mbaya. Unaweza ukapata mtoto ambaye kiroho hana imani. Na hata kama atakuwa msomi, anafaulu masomo, anaweza kawa ni msomi hatari. Sio msomi mwenye tija kwenye jamii. Lakini anaweza kuwa ni mtoto ambaye anakula lakini ana afya duni. Unaona, mtoto anaweza kuwa ana akili lakini sio nzuri. Kwa hiyo tunaposema masuala ya malezi, tunataka tuhusianishe na malezi na makuzi. Yaani uelewa ulionaye kwa mtoto mchanga hautoshi kwenda naye mpaka mtoto afike miaka 18. Maana mwisho wa siku mtoto anapofika miaka 18 anatakiwa ajitegemee. Lakini hapa nyuma ana misingi ipi? Kinacho ni kama vile nyumba unapojenga, msingi ndio ukiwa imara utapelekea nyumba ujenge iwe gorofa ama nyumba ijitegemee isianguke. Na vile vile mtoto anatakiwa kujengewa anajengewa misingi. Sasa katika hiyo misingi ya mtoto lazima uchague nani, lazima uangalie aina ya makuzi, ndipo utapata malezi. Sasa mtoto, makuzi ya mtoto yapo ya kiakili, kuna makuzi ya mtoto ya kihaiba, kuna makuzi ya mtoto ya kimaono, kuna makuzi ya mtoto ya kijamii, kuna makuzi ya mtoto ya kitabia na kuna makuzi ya mtoto ya kihisia. Ni vitu vingi hapa tunazungumza. Jamii leo ama watu wengi changamoto zao walizonazo sasa, watu wanataka kuzitatua sasa hivi, lakini hawaangalii mzizi. Mizizi yake iko wapi tatizo la huyo mtu wa sasa hivi? Kwa sababu kwa mfano mtoto mwenye changamoto la kihisia yawezekana ilitokana na makuzi, labda alikuwa anakuwa analelewa, anashinda na midoli. Sasa ile midoli anashinda nao haina hisia, hawezi kugombana nayo, hawezi kununa, hawezi kufanya nini. Sasa leo hii unataka akae na watu ambaye watamchokoza, akae na watu atatakiwa kushirikiana nao. Kwa hiyo lazima hapo kutatokea changamoto kubwa sana kwa huyo mtu. Lazima awe anasusa, lazima awe ana hisia za kutaka kujidhuru na mambo mengine. Kuna mambo watu wazazi wanafanya, lakini hayo mambo wanafanya wakijua ni mazuri, wanafanya kwa nia njema kabisa. Kwa mfano, mzazi kununua midoli ili mwanaye awe anachezea, asiende kucheza na majirani, anakuwa hana nia mbaya, anasema anataka amtengeneze mtoto mwenye maadili, mtoto mwenye malezi mazuri. Kumbe mtoto ana aina ya makuzi, ndio anapata hayo malezi. Sasa huyu mtoto ambaye tunasema ni mtoto, tunapozungumzia akili tunazungumzia pia ubongo. Yaani mzazi anapofanya lolote lile lazima aangalie na ubongo wa mtoto, kwa sababu ubongo ndio unayeleta akili. Sasa maendeleo ya mtoto kwenye ubongo yatamsaidia sana mzazi kumlea yule mtoto. Kwa mfano, Pindi mtoto tu anapozaliwa anakuwa na ubongo 20% ya ubongo wa mtu mzima. Na ndio maana tunaambiwa mtoto tusimpe mambo makubwa, kwa sababu mtoto mwenye 20% ya ubongo wa mtu mzima alafu mpe mambo ya mtu mzima, moja kwa moja madhara yake yataonekana ukubwani, anaweza akaharibikiwa. Alafu mtoto anapo baada ya kuzaliwa akikua mpaka akifika miaka 3, ule ubongo wake unakuwa umekua kwa 80%. Na ndio maana basi mtoto anapofika miaka 5 anaanza elimu ya awali kitaalamu, na anapofika miaka 6 anatakiwa kuanza darasa la kwanza. Hiyo imekuwa imeegemea uwezo wa kiubongo, na hata yanayofundishwa kule yanakuwa yamejikita kwenye utaalamu. Sasa mtoto anapofika, kwa nini anaanza elimu ya awali akiwa na miaka 5? Mtoto anapokuwa na mwaka mpaka anapofikia miaka 5, ubongo unakuwa umeendelea kwa 90% ya ubongo wa mtu mzima. Yaani anakuwa amebakisha 10% tu awe ana ubongo wa mtu mzima. Na anapo kutoka miaka 5 akiongeza miaka 3, yani afike miaka 8, ubongo unakuwa 100%. Manake mtoto mwenye miaka 8 ni mtoto wa darasa la pili. Na ndio maana katika masuala ya kiuongozi, sifa kubwa ya kiongozi awe anajua kusoma na kuandika, na elimu yani ujuzi wa kuhesabu, kusoma na kuandika upo darasa la kwanza na la pili. Ina maana ni mtu ambaye mwenye miaka 8. Mtoto mwenye miaka 8 ni mtoto mwenye ubongo 100% ya ubongo wa mtu mzima. Sasa katika miaka 0, tuseme miaka 0 mpaka 8, kwa maendeleo ya ubongo na maendeleo ya maarifa anayopata mtoto, mtoto anaweza kuharibiwa, na vile vile hatakiwi kuchukuliwa tu huyu ni mtoto.
Usajili, usajili! Hakika umefika wakati wa usajili. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias mkoani Pwani imefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaoingia kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2023 kwa gharama ya shilingi 20,000 tu kupitia maeneo yafuatayo: kwa WhatsApp namba 0754 21 08 12, Maduka Msimbazi Center, Magufuli Bus Terminal, katika duka la stationery la EAC na katika ofisi za Radio Abudi Morogoro. Mitihani ya kujiunga na kidato cha kwanza itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 10 na tarehe 10 mwezi wa 10 saa 2 kamili asubuhi shuleni. Madarasa ya Preform 1 yataanza tarehe 15 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 12 kwa gharama ya shilingi 300,000 tu. Kiasi hiki ni pamoja na gharama ya chakula na bweni. Sullivan Provost imewekeza kwenye nidhamu, rekodi nzuri ya matokeo ya mitihani ya ndani na kitaifa, elimu ya stadi za maisha, lugha ya Kichina pamoja na michezo mbalimbali. Kwa sasa shule inapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715 210 812 au tembelea katika tovuti ya shule ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Kwa mitandao ya kijamii ni Sullivan Provost Schools.